Na jeshi la polisi pia tukishirikiana na vyombo vingine. Wote tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hazitokei ajali kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hawa watoto, tunasema watoto ni taifa la kesho, lazima wawe wana wasimamizi wa kuhakikisha kwamba wanakuwa na ustawi mzuri kwa maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili ni jukumu, ni wajibu wa wadau wote kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama. Na sisi kama waelimishaji, lakini kama wasimamizi wa sheria, tutafanya uhamasishaji mkubwa kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia makundi yote. Hapa tumeona kuna mahudhurio machache ya wamiliki wa shule. Tutaandaa mpango wa kuhakikisha kwamba tunawafikia. Katika programu hii tunayokwenda nayo, kila mmiliki wa shule ataelimishwa mambo ya msingi ya kufanya, ili baadaye tutakapokuwa tunawajibishana pale ambapo jambo lote limejitokeza la kutokuwajibika ipasavyo, wajue wanawajibishwa kwa sababu pia walishaelimishwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo kwa ufupi ndio ambayo ningependa kuyasema. Sasa hivi hapa kama mnavyoona, tunataka ukaguzi uendelee na watatusamee, tutafanya ukaguzi mkubwa. Gari itakaguliwa mpaka bodi kuhakikisha kwamba kama bodi imeoza, kusema kweli mmiliki atatakiwa kwenda kurekebisha. Inaweza ikatokea gharama kubwa sana marekebisho, lakini sisi tusijali gharama. Bora gharama iwepo, lakini watoto wetu wasafiri salama.
Afande, kwa mmiliki atakayekiuka agizo hili au zoezi hili akificha gari lake kule mitaani lisikaguliwe, ni hatua gani jeshi la polisi linamchukulia?
Naam, tumewaeleza wamiliki wa magari kwamba jukumu la wao kutoa magari yakakaguliwe na jeshi la polisi kitengo cha ukaguzi sio swala hiari. Hilo ni jambo la kisheria. Ni kwamba sheria ya usalama barabarani inatutaka tufanye ukaguzi wa magari mara mbili kwa mwaka. Lakini inatutaka pia pale ambapo tunaona sasa inafaa kufanya ukaguzi wakati wowote tunaweza tukaitisha ukaguzi nchi nzima. Kwa hiyo si swala la hiari kwa mmiliki wa gari kuleta gari lake kwa ajili ya ukaguzi. Anatakiwa kushirikiana na jeshi la polisi. Sasa tunawafuatilia wala ambao mwitikio wao utakuwa ni mdogo au wana lengo la kukwamisha zoezi hili. Mimi niseme tu kwamba kama atakwamisha gari lake halitaletwa kukaguliwa, basi ajiandae katika msimu unaokuja kwa ajili ya kubeba wanafunzi, gari lake halitatakiwa kutembea barabarani kwa sababu barabara sio za kwake. Barabara zina mamlaka yake iliyopewa jukumu la kusimamia. Sisi tutakagua gari ambalo limekaguliwa. Kama halijakaguliwa ukaliingiza barabarani, tutalikamata. Sasa hakuna haja ya kuingia kwenye mvutano mkubwa na jeshi la polisi wakati jambo hili linaeleweka kwamba umuhimu wake ni mkubwa kiasi gani. Na heshima ya shule yote ni pale ambapo wanafunzi wako salama. Kwa hiyo na mimi naendelea nitawashangaa wamiliki wa shule ambao watakataa kuleta magari yao. Tutawaelimisha, lakini wakiendelea kukaidi, sheria zipo, tachukuliwa hatua.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 gari ambayo halijakaguliwa halitaingia.
Na ndio manake shule zinafunguliwa tarehe 5 mwezi wa 9. Tumetumia kipindi hiki cha likizo kuhakikisha kwamba magari yote nchini yanafanyiwa ukaguzi. Tumeamua msisitizo uwe mkubwa katika kipindi hiki kwa sababu sasa hivi hamna kisingizio chochote. Yale masuala kwamba sasa hivi mtoto anatakiwa kuwaiwa kupelekwa nyumbani hayatakuwepo kwa sababu watoto wote wako mapumzikoni. Lakini pia ni kipindi kizuri kwa madereva ambao hawana sifa wanaoendesha magari kwenda kusoma. Na hili jambo la kusoma mimi nimekuwa nikilisisitiza sana. Ni wakati muafaka kwenda kusoma. Tuhakikishe madereva wetu na wenyewe ni madereva bora.
Labda kingine mkuu, tutaka tujue haya magari kwenye taarifa hiyo iliyoitoa hapa, haya magari machache ambayo yameonekana yana kasoro.
Ndio.
Ni kasoro zipi? Na kwa mujibu wa takwimu zenu zinaonyesha kwamba matatizo mengi ya ajali yanasababishwa na madereva kutokuwa na weledi, au ni matatizo ambayo mmeyabaini haya kwenye magari machache ambayo mmeyaona kwenye zoezi?
Ya kwanza, ajali nyingi unakuta zikiwepo za haya magari ya kubeba wanafunzi zinasababishwa pia na madereva kutokuwa na uwezo wa kuendesha magari hayo katika mazingira ambayo anatakiwa ajihami ili kuweza kuwanusuru abiria alio nao. Ndio maana katika hii elimu ya Msasa tunayotoa tunasisitiza swala la udereva wa kujihami.
Dereva wa kubeba wanafunzi anatakiwa kutambua kabisa kwamba amebeba kundi la watu wa kundi maalum, watoto ni kundi maalum. Sasa ni lazima wakati wote awe na udereva wa kujihami ili kunusuru abiria aliyowabeba, ili kuhakikisha kwamba anawafikisha salama. Sasa hayo yamekuwa akijitokeza kwa baadhi ya madereva wa shule na kusababisha ajali kwa sababu ya kushindwa kuhimili pengine changamoto za ghafla zilizojitokeza barabarani. Ndio maana tunasisitiza elimu hii itolewe, lakini tunasisitiza uweledi katika uendeshaji ili wakasome kwa wale ambao hawajafikia vile viwango vya kuendesha magari ya shule. Lakini magari ambayo tuliyakagua, changamoto nyingi ambazo tumezikuta kwenye magari ni kutokuwa na mikanda ambaye tayari tumekwisha kagua. Magari lazima yawe na mikanda kwenye viti vya kukalia kwa ajili ya usalama wa watoto, kupunguza matukio ya vifo au majeruhi pale ambapo msukosuko wote wa barabarani umejitokeza. Kwa hiyo hilo tunalisisitiza sana, hata leo tutalisisitiza. Lakini mengine ambayo yamejitokeza tumeyaona ni viti. Viti vinakosa sponge kwenye gari. Inakuwa ni chuma tu kiasi kwamba hata ikitokea msukosuko kidogo tu pale ambapo mtoto angeweza asipate majeraha makubwa, lakini anaumizwa na pengine kile chuma kilichopo kwenye gari. Lakini mambo mengine ambayo tunayaona ni ubovu wa matairi, lakini pia na hitilafu mbalimbali katika mifumo ya breki.